Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la saba, ambapo tutaendelea na ile mada ambayo inaitwa vipeo na vipeuo vya pili vya namba, ambapo tutaendelea na kile kipengele ambacho kinaitwa kipeo cha sifuri. Unapogawanya namba zenye vizio na vipeo vinavyofanana utapata kizio chenye kipeo cha sifuri. Kwa mfano hapa ukichukua b kipeo cha tatu ugawanye kwa b kipeo cha tatu, jibu ambalo utalipata utapata b kipeo cha sifuri. Inapatikanaje? Tuangalie. Ukichukua b kipeo cha tatu ugawanye kwa b kipeo cha tatu ni sawa sana kuchukua b kipeo cha tatu juu ya b kipeo cha tatu. Mtu aliyeandika b kipeo cha tatu ni sawa sana kusema kwamba b mara b mara b juu ya b mara b mara b. Hii b na b zinakwisha, hii b na b zinakwisha, hii b na b zinakwisha. Manake hapo tabakiza moja na hapa chini moja, kwa hiyo jawabu hapa ni moja. Lakini kumbuka mtu kama umepewa b kipeo cha tatu, kumbuka katika kanuni za kugawanya namba zenye vipeo huwa kama hizo namba zinafanana. Kwa mfano hapa kama namba zinafanana inatakiwa utoe vipeo. Kwa mfano kama hapa utachukua utaandika b mojawapo, alafu utatoa vipeo ambavyo ni tatu. Hapa ni tatu b ya kwanza, alafu na b ya pili ina tatu. Kwa hiyo itakuwa ni sawa na b alafu tatu kutoa tatu ni zero, ni sifuri. Kwa hiyo hii b kipeo cha tatu gawanya kwa b kipeo cha tatu ni sawa na b kipeo cha sifuri. Kwa hiyo kumbuka hii hapo juu tuliangalia kwamba b kipeo cha tatu gawanya kwa b kipeo cha tatu ni sawa na moja. Kwa hiyo kipeo cha sifuri cha namba yoyote ile ni sawa na moja. Kipeo cha sifuri cha namba yoyote ile ni sawa na moja. Unaweza ukapewa labda mbili kipeo cha sifuri, unaulizwa kwamba utafute jawabu lake ni moja. Unaweza ukapewa tatu kipeo cha sifuri, jawabu lake ni moja. Unaweza ukapewa tano kipeo cha sifuri, jawabu lake ni moja. Unaweza ukapewa hata 10 hata 20 kipeo cha sifuri, 20 kipeo cha sifuri, jawabu lake ni moja. Kwa hiyo namba yoyote kipeo cha sifuri cha namba yoyote ile ni sawa na moja. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, ninakuomba usisahau subscribe kwenye chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.